Taarifa Mheshimiwa Kikoyo.
Nataka kumjulisha tu mwongeaji Dr. Msomi kwamba hapo bandarini sasa hivi kuna samaki wa kutoka Indonesia ambao wanatoka Indonesia, tumewaagiza waje wauzwe hapa kwetu Dar es Salaam, Indonesia. Sasa hii hali dalili yake ni mbaya sana, namjulisha mwongeaji.
Mheshimiwa Dr. Oscar, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ni taarifa, naipokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo kama tukipanga ipasavyo, sekta ya uvuvi.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Kikoyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia na kutoa taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ni nzuri anayoichangia Dr. Kikoyo na baadaye ikapata taarifa kutoka kwa Mchungaji Gwajima. Ukweli ni kwamba Askofu Gwajima, ukweli ni kwamba hiki alichokisema kwa mfano Askofu Gwajima ni kweli. Bandari ya Dar es Salaam utakuta containers za samaki, lakini hizo containers sio for local consumption ya hapa nyumbani. Yes, hizo ni transit. I tell you, ni transit. Kwa sababu gani? Mpaka hivi sasa hivi sisi kilo moja ya samaki imported 2.5. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ibadilishe dola 2.5 iweke katika Tanzania shillings ili upate kilo moja ya hao samaki watakuwa ni hela ngapi? Hailipi, kwa sababu hivi sasa sato anayetoka Mwanza anapofika Dar es Salaam au anapofika hapa Dodoma atauzwa shilingi 10,000, shilingi 8,000 au 9,000, akizidi sana 12,000. Sasa chukua 2.5 tunayoitaka sisi serikali, zidisha mara pesa ya Kitanzania, alafu jumlisha na gharama zingine, utaona kwamba hiyo ni biashara isiyolipa. Na mtu anayeleta samaki Tanzania leo, maana yake amejiriski kuweza kulipa pesa nyingi sana katika serikali. Kesho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa nitapata nafasi ya kuchangia, nitawaeleza waheshimiwa vizuri, Mheshimiwa Kikoyo na Mheshimiwa Gwajima, ili wapate numbers vizuri na kwa ufasaha zaidi, ili kesho na kesho kutwa watakapokuwa wanachangia wachangie kwa uhakika na kwa manufaa mapana sana ya taifa letu.
Mheshimiwa Kikoyo, unaipokea hiyo taarifa?
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniongezee muda wangu niweze kumalizia mchango wangu. Ninacho nia njema kwamba hizi sekta za kiuchumi ambazo ni uchumi jumuishi kama uvuvi, kilimo, katika mpango wa muda mfupi ni sehemu ambazo naomba serikali na kushauri ikaelekeze pesa huko ili vijana wengi ambao wanakimbizana mitaani kutafuta ajira tukawekeze kule wakaweze kuchangia pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naishukuru serikali ya awamu ya sita, kusema kweli imetutoa matongotongo machoni. Mradi wa SGR ambao sasa tuna